Kigonsera hoye! Dr. Samia hoye! Kwa idadi hii kubwa, rais wetu anataka tusikie shangwe nyingi kabisa kutoka hapa Kigonsera. Kigonsera hoye! Mbinga hoye! Rais wetu hoye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana Mbinga. Mheshimiwa Rais, mpango wa maendeleo umezungumzwa na mbunge wa jimbo hili, lakini pia umezungumzwa na Mheshimiwa mbunge wa viti maalum anayetoka hapa Kigonsera. Yamezungumzwa mambo mengi katika sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta ya kilimo. Imani ya Watanzania wa Mbinga ni kwako Mheshimiwa Rais. Mambo haya yaliyozungumzwa hapa yamewagusa wananchi hawa wa Mbinga, na mafanikio haya ya kazi kubwa uliyofanya kwa taifa hili, hasa kwa wananchi wa kawaida kabisa wanaotoka kando kando na makao makuu ya nchi, ni mapinduzi makubwa uliyoyafanya katika uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa halmashauri hii ya wilaya hii ya Mbinga. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa uliyofanya. Wanambinga walihangaika kwa muda mrefu kuzifikia ofisi za utawala ili kuweza kupata huduma mbalimbali za kijamii. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako cha miaka mitatu umejenga jengo zuri hili kwa zaidi ya bilioni 3.55. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa kusogeza huduma hizi karibu na wananchi. Ikumbukwe pia Mheshimiwa Rais, Wanambinga wamehangaika kwa muda mrefu wakitafuta huduma za kijamii. Wanambinga wamehangaika kwa muda mrefu wakitafuta huduma za afya. Tunakushukuru na tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa kutoa zaidi ya bilioni 2.9 kwenda kujenga majengo ya hospitali ya wilaya. Lakini katika sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge wamezungumza hapa shule mpya, ukarabati mkubwa, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa matundu ya vyoo, ukarabati wa shule zetu zilizokuwa kongwe. Tumpigie makofi rais wetu kwa kazi hii nzuri ambayo imeleta mapinduzi kwa watoto wetu. Mheshimiwa Rais, hivi juzi uliniagiza TAMISEMI tulete hapa milioni 560 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya na shule tatu za kata. Tutajenga shule tatu za kata. Tumpigie makofi rais wetu. Fedha hii umeelekeza fedha hii ifike mara moja kwa ajili ya kuwasaidia wananchi katika kata ambazo hazina shule za sekondari za kata. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii pia kukupongeza kwa kazi kubwa uliyofanya. Umenielekeza tulete hapa bilioni 1.5 ya kwenda kujenga madarasa mbalimbali, shule mpya mbalimbali za msingi ambazo zitakwenda kuongeza kazi kubwa na kazi nzuri ambayo uliianza wewe mwenyewe, ubunifu wako wewe mwenyewe uliodhamiria kwenda kuvigeuza vitongoji kuwa vijiji, vijiji kuwa miji, na Mbinga ni wanufaika wakubwa. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kuwapongeza wawakilishi wa wananchi, madiwani, kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanayofanya. Mheshimiwa Rais, naomba nikuarifu Wanambinga wamedhamiria kutekeleza maelekezo yako uliyoyatoa kwa wakurugenzi wote wa halmashauri kuwa wabunifu, kwa wenye viti wote wa halmashauri, mamea na wenye viti mbalimbali wa majiji. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kukushukuru, lakini kuwashukuru madiwani, mabaraza ya madiwani na wenye viti wa halmashauri. Mheshimiwa Rais, hapo nyuma kuna jengo zuri la kitega uchumi ambalo wamebuni madiwani hawa wawakilishi wa wananchi kwa niaba ya wananchi. Mheshimiwa Rais, jengo hilo zuri litagharimu takriban bilioni 1.8 ambalo litakwenda kuongeza uchumi wa Wanambinga. Tuwapigie makofi mengi madiwani na wabunge wa eneo hili kwa sababu wamedhamiria kubadilisha maisha ya wananchi wa Mbinga. Mheshimiwa Rais, kazi unayoifanya kwa taifa hili ni kubwa. Tunakushukuru kwa niaba ya wananchi wa Mbinga. Elimu bure inawanufaisha wanambinga. Wazazi na walezi wa Mbinga leo hii Hawana hofu ya kupeleka watoto shule, kwa sababu ulituagiza ndani ya TAMISEMI tulete fedha kwa ajili ya watoto hawa wapate elimu bure. Fedha hizi Mheshimiwa Rais unazitoa wewe mwenyewe, haimaanishi elimu ni bure, kwa sababu wewe umedhamiria kubeba mzigo wa Watanzania, mzigo wa walezi na wazazi wa watoto wetu kote nchini, ambapo zaidi ya bilioni 33 zinatolewa kila mwezi kwa ajili ya kwenda kuwanufaisha Watanzania ambao tunawaona hapa Kigonsera, tunawaona hapa Mbinga. Mheshimiwa Rais, kwa maelezo haya na kwa kazi kubwa uliyofanya kwenye sekta mbalimbali, sekta ya elimu, sekta ya miundombinu, sekta ya afya, sekta ya kilimo, nishati na maeneo mengine kote nchini, katika mambo mbalimbali makubwa uliyofanya kwenye taifa hili, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelezo haya mafupi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa kabisa, naomba sasa nikualike ili wanambinga waliosubiri hapa toka saa 12 basi waweze kusikia kile ambacho umewaandalia, na sisi wasaidizi wako tuko tayari kupokea maelekezo yako. Karibu sana Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza nasi. Karibu sana Mheshimiwa Rais.